Wazazi, wanafunzi pamoja na viongozi wetu wa mtaa ambao tumekusanyika siku ya leo hapa. Kama mtakumbuka, wiki iliyoisha, Alhamisi iliyopita, tulikuwa na ziara katika mtaa wa Sabasaba ukiwa na lengo la kuangalia mazingira yetu ya usafi, lakini pia tukiwa na lengo la kuangalia changamoto ya wanafunzi ambao hawaendi shule katika mtaa wa Sabasaba. Baada ya taarifa hii kusambaa kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii, tuliweza kupata mdau ambaye alijitolea kuwasaidia wanafunzi wote kwenye mtaa wa Sabasaba kwa kuwashonea uniform, kuwanunulia masweta pamoja na madaftari. Kwa hiyo sisi kama viongozi tulichokifanya ni kuwaratibu wananchi hao pamoja na wanafunzi ambao kwa ujumla wamefika 18, na tuliweza kuweka kwenye grupu letu la mtaa ambalo lina viongozi wote wa wilaya hii, wabunge, lakini na madiwani wako kwenye grupu hilo pamoja na wananchi wa mtaa Sabasaba. Siku ya leo tumekuja kufanya kazi moja kubwa hapa. Kazi ya kwanza ni kuwakabidhi wanafunzi hawa wote uniform zao ambazo tumezishona. Hatukuweza kununua zilizo tayari kwa sababu tukiamini hazina ubora. Kwa hiyo tumekata kitambaa, tumeshona, tumenunua masweta, tumenunua madaftari kwa watoto wote, lakini pia watapata na penseli. Lakini jambo la muhimu baada ya leo, siku ya kesho, ni waombe wazazi hawa waende waandae watoto hawa. Tutakutana hapa ofisini tukitambua kuna baadhi ya changamoto ambazo ziko pale shuleni ambazo wazazi hawa hawawezi kuzimudu. Kwa hiyo tutakapoongozana na sisi viongozi, kuna ambazo tutazitatua kesho. Kwa hiyo ni waombe wazazi hawa kesho wawavalishe hao watoto uniform na hayo madaftari. Tutatoka hapa wote kuelekea shuleni. Kwa hiyo kama kutakuwa na changamoto yoyote, sisi kama viongozi tunaweza tukazitatua kesho. Kwa hiyo baada ya kuyasema hayo, tunaingia kwenye zoezi la kuwakabidhi watoto hawa uniform ambazo watapata ni full uniform, masweta yao pamoja na madaftari na penseli.
Mimi kwa majina naitwa Samson Olambo. Mimi ni mkazi wa wilaya Tarime, mtaa wa Sabasaba. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa ambaye amejitolea kutoa msaada kwa ajili ya kuvalisha watoto, kuwanunulia mahitaji ya kwenda shuleni. Napenda kutoa shukrani zangu sana ili Mungu apate kumjalia na tuendelee kupata na wadau wengine wenye kujitolea kama huyu alivyojitolea kwa ajili ya wanafunzi ambao inaonekana kuna kaya zingine maskini ambao walikoswa namna kuweza kuwafikisha hao watoto kwenda shuleni kupata mahitaji yao ya kimsingi ya elimu. Kwa hiyo tumeshukuru sana ndugu zangu, ili Bwana watoto wetu kuanzia kesho waweze kufikishwa shuleni waendelee na masomo yao.
Kwa jina naitwa Nyangi John, natokea mtaa wa hapa hapa Sabasaba, ni mkazi wa hapa hapa. Ninawashukuru wote kwa msaada waliotoa kwa watoto wetu wa darasa la kwanza, chekechea, wote tunashukuru sana, msaada ni mzuri kwa kweli, wazazi tumefurahi, tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Paskazia John, mimi ni mkazi wa wilaya ya Tarime. Napenda kushukuru kwa hili lililojitokeza kwa watoto wa darasa la kwanza na chekechea. Semeni asanteni.
Kwa jina naitwa John Bruno Maganga, niko katika mtaa huu wa Sabasaba. Kwanza tunashukuru kwa kitendo hichi ambacho kimefanyika na ambaye ametoa. Kwanza Mwenyezi Mungu amzidishie hiki kitu, na sisi wazazi tusije tukaacha tukawa pembeni, lazima tuonyeshe mfano kwamba watoto wetu wanaendelea vipi, isije ikawa historia. Kwa hiyo tunaomba sana tuwe wazazi wenye msimamo, wenye maelekeo ya kuweza kuwasaidia na kufuatilia masomo yao wanapokwenda shuleni.
Asanteni ndugu waandishi wa habari, kwanza niwashukuru, mmekuwa chachu ya kuibua jambo hili. Mimi mwenyewe mwenyekiti nisingeweza bila nyie. Kwa hiyo tulimpata mdau mmoja anaitwa Deomeki Mbagi. Baada ya taarifa hizi kusambaa alinipigia simu akihitaji kusaidia watoto 15. Lakini pia kuna kijana mmoja baada ya kuona taarifa hizi yuko Dar es Salaam anaitwa Boniface Kangoe, jina maarufu Boni Mkuria, yeye aliamua kusaidia watoto wawili. Lakini naomba hili niliweke wazi, nitoe wito kwa wadau wote tushirikiane kwenye mtaa wetu na jamii nzima ya Tarime ili tuweze kuibua changamoto zinazokabili watu wetu. Lakini jambo lingine, Deo amegharamia masweta yote 18 Lakini pia ameshonea watoto wote 16. Kwa hiyo ukiongeza wawili wa Boni Mkuria, huyo Boniface Kangoyo anakuwa watoto 18.